Biashara ya Yanga tulishamalizana. Leo tumecheza na KMC, tumemalizana, tumetoka sare kutoka kufungana. Ndio mpira ndugu yangu.
Na unazungumziaje sasa waamuzi jinsi walivyoweza kuchezesha?
Mimi bahati nzuri mimi mpira ukimalizika masaa ya mpira yani kila waamuzi na achia huko kwamba mechi ilikwenda vizuri, mada limekwisha salama, alhamdulillah. Nashukuru hayo matokeo hayo ndio yalivyokwenda, ndivyo Mungu alivyopenda na ndivyo alivyotaka. Kwa hiyo mambo ya waamuzi, watu wa waamuzi wanazungumza wenyewe, wanajua wenyewe.
Kwa hiyo mmerudi kwenye anga.
Lakini pia ukishazungumza hapa tuzungumze lugha nyingine. Sio kuzungumza kitu huwa kinakisha.
Kwa hiyo mmerudi kwenye anga zenu rasmi.
Sisi tumemaliza mechi leo na KMC. Tunasubiri mpinzani wetu mwingine ambaye tunaye kwenye timu ya ligi kushindana naye. Haya maneno yenu ya mtaani si nani si nani si nini, sisi tuacheni wenyewe watu wa mtaani.
Mwalimu, asante sana kwa kuungana nasi moja kwa moja kwenye mahakama ya michezo ya Wasafi FM.
Haya, asante, ubarikiwe sana.
Asante sana. Juma Mgunda, huyo kocha wa timu ya Coastal Union. Anakataa kata kata kwamba hawakuikamia Yanga leo, wamepata matokeo haya na nadhani kwamba KMC walikuwa bora. Tuichukue hiyo hiyo, si ndio?
Tutafanyaje tena?
Tuichukue hiyo hiyo maneno yake alivyosema. Lakini kwa upande wa timu ya KMC, mwalimu msaidizi Habib Kondo, yeye amekuwa na haya yafuatayo mara baada ya mchezo huo kumalizika.
Mchezo kwanza, cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama na tumepata hiyo pointi moja. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo mpangaji wa yote, lakini yote kwa yote mchezo ulikuwa mgumu kama tulivyotangulia kusema. Tulikuwa tunajua tunakuja kucheza mchezo mgumu kwa sababu Coast raundi hii ya pili na hasa akicheza nyumbani wanakuwa wako bora zaidi na mtu wa kucheza mchezo mkubwa anapata matokeo. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa kuja mchezo mgumu, na sisi tulikuwa tumejitayarisha kuona kwamba tunapambania pointi tatu tunazipata, lakini imeshindikana. Yote kwa yote tutaangalia mchezo unaofuata nini cha kufanya ili tuweze kupata matokeo.
Kwa hiyo kwenu nyinyi matokeo haya ni afadhali kuliko vingine zaidi ya hapo.
Ni kweli katika mchezo unajua tunajipanga zaidi kwa kupata pointi tatu, lakini ikishindikana kupata pointi moja basi mnakubaliana nayo, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Tukupoteza ndio inakuwa mbaya, na hasa raundi hii kupoteza mpaka kushinda mchezo na kujikuta katika nafasi nyingine ambayo wala hukuitaraji.
Mmeridhishwa na jinsi timu yenu ilivyocheza? Lakini
Yes, performance ilikuwa nzuri. Unajua game leo ilikuwa iko tight sana, hakuna mtu ambaye alimpa nafasi ya kucheza. Costa kupata nafasi ya kucheza, na sisi pia tukupata nafasi ya kucheza. Mpira ulikuwa uko tight sana. Unajua hata raundi ya kwanza, kipindi cha kwanza sisi tumemaliza tuna hata shoot on target, na wenyewe walikuwa na moja tu hiyo on target. Utaona jinsi gani mechi ilivyokuwa ina ugumu. Kwa hiyo tumeridhika na performance ya timu yetu, tutaenda kuangalia wapi tulikosea tuweze kurekebisha ili tuweze kupata pointi tatu kwenye mechi yetu dhidi ya Ruvu Shooting.
Naam, mwalimu Habib Kondo, mwalimu msaidizi wa timu ya KMC, akizungumzia mchezo wao na wanashukuru kwa matokeo ambayo wameyapata. Mchezo wa pili huo katika mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara ambazo zimepigwa leo. Mechi ya tatu ambayo ilikuwa ni ya mapema ilikuwa ni baina ya vijana wa Mtibwa Sugar waliowapokea Gwambina, Gwambina wakipata ushindi wa magoli 2-0. Sasa nimezungumza na mwalimu wa Mtibwa Sugar Thierry Hitimana, nini hasa shida ambayo imepelekea leo pengine wao kupokea kipondo hicho wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Jamhuri. Haya ni maneno yake.
Shida nafikiri kama umefuata mechi umeona shida tu. Na kwa tuna tabia kuzungumzia warefa sana, lakini ukiona the way refa jinsi alichezesha leo hawakuwa fair kabisa. Tazama hata goli ambazo tuliingiza. Tazama goli kosa kwa inaanziwa offside, ungali unatafutisha unapana nyingine tena offside ya pili. Tazama tu kwenye mechi za Azam, utaona jinsi goli zenyewe zimeingia. Haka ni mambo ya kusikitisha kwa kweli.
Kwa hiyo marefari wamewadhulumu leo.
Kwa kweli leo warefa hawakuwa fair, hawakuwa fair. Tazama tu, utatazama nani mechi kwenye TV utaona.
Lakini wewe unaonaje kwa jinsi timu yako ilivyocheza? Maana matokeo haya yanaiweka pabaya pengine timu yenu kwa msimu huu mambo yanavyokwenda.
Ni kweli, basi utafanyaje wakati hali yenyewe inaendelea hivi? Tulicheza, unaona kama timu ilicheza, lakini jinsi refa unaona unapana goli tu wazi tu hivi, goli unapana juu offside unaacha. Kwa hiyo inakuwa ni kweli gumu sana kwa timu ambayo ina vitu vingi na kuja kuziwia ni vigumu sana. Ndio chance ambayo walipata, pata chance tulizipata tukakosa, lakini presha ilikuwa nyingi wakati kulikuwa tunaruhusu goli ya refa tu anaamua kupana goli. Kwa hiyo kwa kweli uhamisi wake na tabia kulalamikia sana refa kia leo inachukiza sana.
Na sasa rai yako labda ni ipi kwa kamati?
Ya waamuzi ambao wanasimamia haya masuala ya mpira.
Sijui nawachia na wenyewe, nafikiri kuna watu ambao wanawasimamia na hizo mechi watatizama na utapata hata ile dakika 90 kama ni kipengele cha mwisho kile wanakile pana kana labda utaonyesha, utaona wazi wazi, ndio sijui itakuwaje, lakini kwa kweli haikuwa kitu kizuri. Kwa sasa sina cha kuacha kusema wakati itakuwaje, ni kuikala tutaikala tutizame tuone cha kufanya, cha muhimu abaki ndakuwa ni kutumika tu, zaidi hapo utafanya matokeo ndio yameshakuwa ligi haijakuisha, lakini nasema tu kama matokeo leo kwa kweli haikuridhisha, haijafurahisha hata kidogo. Unajua kuna matokeo unaweza pata ndio unasema hii nakosa kwa fulani, lakini hapana matokeo ambayo ya mistake za vile zenye refa anafanya.
Thierry Hitimana, kocha wa timu ya Mtibwa Sugar, anawalalamikia waamuzi kwamba wamemwangusha katika mechi ya leo ambayo wamepokea kipigo hicho cha mabao mawili kwa mshangao. Uliutazama mchezo?
Ya, nadhani mbali na kuweza kuwalaumu marefari, lakini Mtibwa Sugar ana kazi kubwa sana ya kuifanya, haswa kumsupport mwalimu kuweza kukijenga kikosi chao. Unakumbuka tu msimu ambao ulimalizika almanusura Mtibwa Sugar aweze kushuka daraja, walikuwa point sawa na timu ambazo zilienda kucheza playoff ambazo zilienda kucheza playoff kuangalia kama zinaweza kuendelea kubaki kwenye ligi ama kushuka daraja. Na baada ya pale ulikuwa unategemea labda Mtibwa Sugar aweze kufanya usajili mkubwa ili msimu huu wasiweze kukirudia kile ambacho kiliwakuta msimu uliopita, lakini ni kama